Ndugu wanahabari, pamoja na mifumo mizuri ambayo nimeieleza ambayo serikali imeweka ili kusimamia na kulinda haki za watoto, bado watoto wa Tanzania wanaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti, utumikishwaji na mimba za utotoni. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi kwa miaka miwili mfululizo zinaonyesha kuwa vitendo vya ukatili vinaendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2018 jumla ya matukio 14,491 ya ukatili dhidi ya watoto yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 15,680 yaliyoripotiwa mwaka 2019. Lakini tukiangalia kwa mwaka 2018, aina ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza ni ubakaji, matukio 5557, mimba za wanafunzi matukio 2692 na ulawiti matukio 1159. Na tukiangalia mwaka 2019 matukio yaliyoongoza bado inarudi ni ubakaji matukio 6506, mimba za wanafunzi matukio 2830 na ulawiti matukio 1405. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kesho tarehe 16 Juni 2020, na kauli mbiu inazungumzia mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona changamoto kwa watoto wa Kitanzania wakikumbana na vitendo vya ukatili hususan ubakaji, mimba na ulawiti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinawakumba watoto wa Tanzania. Lakini tumeangalia pia kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, mikoa ya kipolisi inaongoza kuwa na matukio mengi zaidi ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2018. Nasikitika kusema mkoa wangu wa Tanga upo unaonekana una matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809 na Arusha 792. Na mwaka 2019 bado mikoa ile ile ambayo ilionekana mwaka 2018 inaonekana pia kuwa na changamoto za matukio ya ukatili dhidi ya watoto ikiwemo mkoa wa Tanga matukio 1156, mkoa wa kipolisi Temeke matukio 844, Mbeya matukio 791 na Mwanza matukio 758. Na niseme sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto ambazo tumezibainisha dhidi ya watoto wetu. Na kubwa ambalo tumelifanya katika kupambana na vitendo vya mimba za utotoni, tumefanya marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambapo mwaka 2018 tulifanya marekebisho ya sheria kama nilivyosema, ambapo tumeweka kipengele kwa mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kusababisha mimba kwa mtoto wa shule na pia kumuoza na hatimaye kukatisha masomo atashtakiwa, na akipatikana na hatia atatumikia kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika lisilo la serikali la C-Sema kuendelea kupokea taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kupitia namba ya simu 116. Taarifa hizi hupokelewa na kufanyiwa kazi bila kumwathiri mtoa taarifa. Na kwa kutumia namba hii watoto waliofanyiwa ukatili na kupata huduma wameendelea kutoa taarifa. Tunaona kuongezeka kwa idadi mwaka 2016 watoto waliotoa taarifa kwenye mfumo wetu huu wa utoaji taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto walikuwa watoto 493, mwaka 2017 watoto 1072, mwaka 2018 watoto 1854, mwaka 2019 watoto 2133, na katika kipindi cha Januari hadi Machi watoto 813 wametoa taarifa. Kwa hiyo kwenye hili labda pia ongezeko la watoto wanaotoa taarifa kupitia simu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili inaweza kuwa pia imechangiwa na ongezeko la uelewa kwa watoto wenyewe kwamba vitendo hivi vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti ni kosa la sheria, ndio maana watoto wetu wameweza kupata uthubutu wa kutoa taarifa. Kwa nitumie tena siku hii ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kutoa rai kwa watoto Kuwa na uthubutu na kutoogopa kutoa taarifa kuhusu matendo ya ukatili dhidi yao ambayo yanafanywa na watu, na takwimu zinaonyesha watoto wanafanyiwa matukio haya ya ukatili na watu walio karibu nao. Nasikitika kusema wazazi wengi hatuna muda wa kuwasikiliza watoto wetu. Hatuna muda wa kukaa na watoto wetu kuwauliza siku yako shuleni leo ilikuweje. Unakuta mtoto analawitiwa mwezi mzima, mama hafahamu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo na mimi nataka kulisisitiza. Jambo la pili la Shija wananchi watoto wa mitaani, maana kauli mbiu ya mwaka huu tulikuwa tunaangalia mifumo, lakini ni sehemu pia ya mifumo ya jinsi gani kwamba watoto wa mitaani na wanaoishi katika mazingira hatarishi wanaendelea kupata haki zao za ulinzi za kulindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo mfumo ambao tumeuweka ni halmashauri, sikusema hapa, lakini kubwa kwanza ni kuwatambua watoto wa mitaani, ambapo sina takwimu hapa, lakini tumezielekeza halmashauri zote kuwatambua watoto wa mitaani wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Lakini pia ukiangalia sheria ya mtoto imeweka wazi kwamba kila mwenyekiti au meya wa halmashauri inatakiwa kuwa na daftari katika halmashauri la watoto wa mitaani, na wanatakiwa kuwapa chakula, malazi pamoja na nguo, mavazi. Kwa hili nataka kukiri Shija hatujalifanyia kazi zaidi ya kuwatambua, hatujaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki zao. Lakini narudi kule kule ambako nimesema, ukiangalia hata sheria ya mtoto, jukumu la kwanza la malezi na matunzo ya mtoto ni jukumu la wazazi, kama sio wazazi, walezi au jamii husika. Kwa hiyo sisi tuna discourage kuwa na nyumba za watoto yatima. Tungetamani sana na tunaendelea kuhimiza na kutoa rai kwa wananchi na jamii. Mbona zamani kulikuwa hakuna nyumba za watoto yatima? Watoto walikuwa wanalelewa na shangazi, wanalelewa na baba mdogo, wanalelewa na mjomba, na ndio maana hadi leo mkoa wa Mtwara na Lindi hakuna orphanage centers.